Namwita Mheshimiwa Noah Lembrus Saputu Molel. Wakati huo Mheshimiwa Kilumbe Shabani Ng'enda, Mheshimiwa Lwaga Joelson Mpina na Mheshimiwa Prisco Jacob Tarimo wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia taarifa ya kamati zote mbili ya Katiba na Sheria na Sheria Ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tujuavyo, bunge lako limepewa mamlaka chini ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 64 na ibara ya 97. Yenyewe ndio imepewa mamlaka katika kuhakikisha kwamba sheria inatungwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwamba hakuna chombo kingine chochote chenye mamlaka labda bunge ikasimu madaraka hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hiyo imekuwa ikifanyika vyema na bunge lako na kamati pia tumeendelea kufanya kazi nzuri ya kuchambua miswada mbalimbali ambayo imekuwa ikiletwa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata sheria nzuri, sheria ambayo inakuwa ni ya matumaini, sheria ambayo inaweza kuleta kujenga uchumi na mambo ambayo yanaleta matumaini kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini katika jambo lolote tulipokuwa kwenye mjadala mbalimbali, kuna sheria ambazo zimepitwa na wakati, ambayo sasa kama tunataka kujenga uchumi lazima tutizame sheria zetu. Kama tunataka kuhakikisha wananchi wetu wanapata nafuu ya maisha kwa maeneo mbalimbali, lazima tuangalie sheria zetu. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuangalie kama tunataka kuhakikisha kwamba mali za serikali ziko salama, lazima tuendelee tena kuangalia sheria hii ya manunuzi. Public Procurement Act sasa inatakiwa irekebishwe kwa sababu imekuwa kama ndio yenye kutoa mwanya wa wale wahalifu wa wizi na masuala ambayo hayafai katika ubadhirifu wa mali za umma. Sheria hii inatoa mwanya mkubwa sana. Lakini sheria hii imeendelea kuchelewesha miradi mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa nini hatutaki kurekebisha? Na katika kutotaka kurekebisha, simaanishi kwamba katika utaratibu wa kutunga sheria tunajua kwamba lazima serikali ilete mswada kwenye kamati na baadaye tuje kwenye bunge. Sasa hii ni changamoto kubwa kwa sababu serikali lazima ione kwamba hiyo sheria imekuwa na mapungufu makubwa. Kwa nini hatutaki kurekebisha? Au tunataka kuendelea kuwalea hawa waizi, hawa wanaofanya weka mwanya wa ujambazi, hawa ambao wanataka kutafuna fedha ambazo zinatafutwa na Mheshimiwa Rais usiku na mchana. Hii sio sawa. Kwa hiyo sheria hizo zinatakiwa zirekebishwe. Lakini pia hata sheria ya TAKUKURU bado na yenyewe ina madhaifu makubwa. Watu wenye kesi za kuku sijui na kesi ndogo ndogo za kupigana ndio wanaoshughulikiwa zaidi kuliko wale majiant wanaofanya ufisadi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima sheria hizi ziangaliwe kama kweli tuko serious katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inataka kusonga mbele kiuchumi, kijamii, kisiasa. Mheshimiwa Rais amekuwa akijitahidi sana kuharmonize mambo mengi. Sasa na sisi wasaidizi wake tujitahidi kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa spirit hiyo hiyo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria pia ambayo inatakiwa irekebishwe, sheria iliyoanzisha TEMESA. TEMESA nayo hii ni kidonda ndugu kwenye halmashauri zetu. Gari TEMESA, sheria ile inasema gari ikatengenezwe TEMESA. Lakini halmashauri inalazimishwa wakishapeleka gari pale, wao TEMESA wanapeleka kwenye gereji za uchochoroni. Sasa gharama inakuwa kubwa kuliko hata halmashauri ingetengeneza. Hii nayo ni changamoto kubwa ambayo lazima serikali ifike mahali iweze kuangalia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la utunzi wa lugha wa sheria kwa lugha ya Kiswahili. Tumepitisha sheria hapa Mheshimiwa Mwenyekiti. Tukasema ile sheria imeeleza bayana kwamba tuwe na katika mjadala, lazima katika maamuzi yetu au utungaji wa sheria, lazima sheria iwe kuna Kiswahili na Kiingereza. Hii iweze kusaidia wananchi wetu ili waweze kuweza kupata haki zao na waweze kuelewa. Hasa tukizingatia kwamba Tanzania sisi sio kisiwa. Sisi ni miongoni mwa nchi za Commonwealth ambayo tunatumia precedents za jumuiya ya madola. Na kama unavyojua kuna maneno mengine kwenye sheria ambayo hata Kiingereza haina. Maneno kama mandamus, certiorari, obiter dictum.
Na mambo kama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni ngumu sana. Kwa hiyo tunataka tuombe serikali ifike mahali ituletee, tumeshauri kama kamati, tunapoletewa miswada ije mswada wa Kiingereza na Kiswahili, kwa sababu kama jinsi ambavyo ilikuwa intention ya bunge wakati wa kutunga ile sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo pia nimeona nisiache swala la marekebisho ya sheria ya ndoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niulize serikali, nini chanzo cha kurekebisha sheria hiyo? Kwa nini tunataka kwenda kuangalia sheria nzima ya ndoa kama ni mbaya zaidi? Mahakama imetoa hukumu 2016 kwamba vifungu namba 13 na 17 ya sheria ya ndoa inakiuka katiba. Sasa kama mahakama imetoa, serikali ikakata rufaa 2019, mahakama ya rufaa Tanzania ikakataa. Sasa serikali imeenda tena zaidi, inataka kuchukua maoni kwa wananchi. Sasa wadau wamefungua kesi ya kutokubali maoni hayo yachukuliwe. Sasa je, serikali haioni katika kukataa kutekeleza uamuzi wa mahakama yenyewe inakosa uhalali wa kuweza kuendelea kusimamia sheria? Ni kwa nini serikali inataka kuangalia sheria nzima ya ndoa kama ni mbaya badala ya kuangalia vifungu viwili ambayo mahakama imesema? Tunataka kusababisha mgogoro pasipo na sababu. Hii sio sawa. Lazima muangalie vifungu viwili tu ambayo mahakama ndio imesema. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana
baada ya kusema hayo naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Noah Mollel.